Na mtazamaji, tuelekee Mombasa ambapo gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ndiye mwenyekiti mpya wa baraza la magavana.
Na Waiguru alichaguliwa katika siku ya tatu ya kongamano la magavana huko Mombasa, naye gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi akiteuliwa kuwa naibu wake.
Na akiongea baada ya kukabidhiwa mamlaka ya baraza la magavana, Waiguru ameahidi kushirikiana na serikali kuu kuboresha ugatuzi na kuitaka serikali kuu kutimiza ahadi ya kugatua baadhi ya majukumu kwa serikali za kaunti na kuongeza mgao hadi asilimia 35.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula aliyemwakilisha Rais William Ruto aliwataka magavana kuhakikisha ndoto ya ugatuzi imetimia.
Assembly to one, engagement with the presidency to define a shared roadmap for actualizing the commitments on devolution. Two, establish linkage between the Council and Parliament to facilitate review and development of policies and laws that are aligned to the devolved system of governance. Three, support structured capacity strengthening of counties to ensure compliance with statutory obligations in order to guarantee uninterrupted operations of the county governments and smooth delivery of services to citizens.
Devolution functions with attendant resources down to the counties. On my part, any legislation that requires to enhance the strength and success of devolution, I assure you, you can count on me and my counterpart in the Senate, who has been one of your own governor, Amason Kingi.
Na mtazamaji.